Kama serikali tunafahamu ya kwamba hakuna maneno mazuri ya faraja tunaweza tukayatoa kwa ndugu hawa ambaye yakabadilisha ukweli au uhalisia au yakaweza kufariji mioyo yao. Kwa hiyo tunarudi sasa kuungana na viongozi wa dini kusema amani ya Mungu inayopita akili zetu itawafariji mioyo yenu, kwa sababu sisi hatuna maneno ya kuweza kuwafariji. Napenda nichukue nafasi hii pia kusema nilifika eneo la tukio la msiba la nyumba iliyopata msiba watu wanne siku ya Alhamisi. Siku hiyo niliamshwa na simu nyingi sana saa 8:25 usiku nikielezwa madhara na matatizo yaliyotokea yaliyosababishwa na mafuriko katika kata 8. Niliamka nikitaka kukimbilia kata ya Mbokomu ambapo niliambiwa kuna watu wamefukiwa na kifusi. Lakini wakati nimechukua timu yangu ya uokoaji tunakimbia Mbokomu, tukakuta Majengo watu wanataka kufa. Tunatoka Majengo tukakuta Msaranga watu wanataka kufa. Tukashindwa kuwaruka wengine na kukimbia Mbokomu tena. Lakini nilikuwa nikiwasiliana na Mheshimiwa diwani wa Mbokomu pamoja na Mheshimiwa diwani wa Kimochi. Nilizidi kuwasihi kwamba waendelee kupiga mbiu na kuita wananchi ili waendelee kuokoa watu ambao wako hatarini, waliozingirwa na maji na waliofukiwa na kifusi. Ninashukuru sana kwa jitihada kubwa ambazo zilifanywa na wananchi wa Kimochi pamoja na wananchi wa Mbokomu, kwa sababu mimi mpaka nilipofika pale na timu ya uokoaji nilikuta tayari shughuli ya uokozi imeshafanyika. Kwa hiyo natumia fursa hii kuwashukuru wananchi wa Mbokomu, Kimochi, Majengo, Msaranga na wengine wote ambao walitenga muda wao wakawakimbilia wenye matatizo ili kuweza kuwasaidia. Sisi kama serikali tumeendelea kuwa pamoja na ninyi kuanzia siku ya kwanza ya tukio hili, na tumeweza kuandaa kidogo ambacho kimeweza kufanya siku hii ionekane hivi, na tutaendelea kutoa mkono wa pole siku hii ya leo kwa familia ambazo zimefikwa na msiba, lakini tunazidi kutoa wito kwa wananchi. Ndugu zangu, akili za Mungu hazichunguziki. Sisi tumepewa akili, tunafahamu jema na baya. Kuna wakati tunapiga kelele kuwataka watu waliokaa mabondeni watoke, wapande katika maeneo ambayo yanaweza yakawa salama pale ambapo majanga ya asili yatatokea kama mafuriko. Lakini kuna wakati watu wengine tunafikiri tuko salama kwa sababu tuko mlimani, lakini mlima nao unaweza kuleta madhara. Nimetembea kwa mguu nilipokuwa naenda kijiji cha Lyakumbila pale Kimochi, nimejionea mwenyewe jinsi ambavyo mlima umeshiba maji, kwa sababu mlima umeshiba maji kiasi ambacho miamba inatoa maji, kwa hiyo chemchemu nyingi zimeibuka, na ukiona hivyo maana yake miamba hiyo inaendelea kuwa dhaifu. Nilipita nikatembea umbali wa hatua 10, likaporomoka jiwe pamoja na mti mmoja nyuma yangu, barabara ya Kimochi. Nilitembea mpaka nilipofika kwenye nyumba ya msiba nikiwa na wasiwasi, kwa sababu kila ninapopita naona kama nitaanguka saa yoyote. Bado hatuko salama, bado hatuko salama, sana sana Kimochi ambapo nimefika. Katika barabara yetu ile ya kuingia Kimochi kuna umbali wa mita karibu 50, ardhi imesha crack, imesogea kidogo, imebaki kuserereka. Nizidi kuwaomba ndugu zangu, kwa wakati huu tuangalie mazingira yetu tuliopo. Tuko chini ya miteremko mikali, hatuwezi kujua. Tuondoke ili kuepusha madhara kama haya yasije yakatokea tena. Kama serikali ya wilaya tunaendelea kupambana kurudisha huduma za kawaida kwa wananchi, zikiwemo utengenezaji wa miundombinu ya barabara pamoja na umeme, lakini kurudisha maji, huduma ya maji ambayo ilikuwa imeathiriwa na mafuriko, ili wananchi wetu waendelee kukaa katika hali ya kawaida. Tunaendelea kutoa rai kwa Watanzania, bado wilaya ya Moshi iko kwenye tatizo.
Tuna wahanga zaidi ya 4,425 ambao wameingiliwa na maji, hawana chakula kabisa, hawana malazi kwa sababu magodoro yameloa, furniture zimeloa, wako katika hali ngumu.